Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, lakuza heshima yako
Alhamdulillah haqa hamdi sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Tukiendelea na silsila yetu ya akhlaqul mu'min, tabia za mu'min, tukiendelea kusherehesha ama kufahamisha zaidi tabia njema ya kuzungumza ukweli kuwa ni sifa ambayo kila Muislamu amewajibika kujipamba nayo. Hatari iliyoko ni kuwa yeyote ambaye kwamba atakwenda kinyume na sifa hii ya ukweli, basi ajue kuwa kuna hatari kubwa kuingia katika wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufahamisha katika hadithi yake iliyopokewa na Abu Huraira, anatuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalathun, alama za watu wanafiki ni tatu. Ya kwanza kabisa kutajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha haddatha kadhaba, akizungumza mtu anazungumza maanake uongo. Kwa hivyo miongoni mwa sifa za watu ambao kwamba ni wanafiki ni mtu ambaye kwamba anazungumza uongo, na kuzungumza kwake uongo kunampelekea yeye anakuwa katika wale ambao kwamba ni wanafiki. Na sote tunajua kuwa kuna nifaq imegawanyika mara mbili, nifaq amali wa nifaq qalbi. Kwa hivyo nifaq ambayo kwamba inayokusudiwa katika hadithi hii ni nifaq amali, kuwa mtu ni Muislamu, anasali, la anafunga, anafanya kadhaa, lakini pia anakuwa na tabia hii ya kuzungumza uongo. Kwa hivyo ikiwa ataendelea kuzungumza uongo, basi anakuwa anahesabika katika wale ambao kwamba ni wanafiki. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Ibn Mas'ud anatutahadharisha na anatuambia, na watahadharisha nyinyi na kuzungumza uongo, kwa sababu kuzungumza uongo kutampelekea mtu kufanya uovu ama mambo ambayo ni mabaya, na ule uovu pia utampelekea mtu kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo sifa ya mtu kuzungumza uongo asipoiacha, asipojilazimisha manake kuwa mkweli, basi atakuwa ameingia katika watu ambao kwamba ni wanafiki, watu ambao kwamba ni wabaya, watu ambao kwamba hawana akhlaq ambazo kwamba zinazotegemewa kufuatwa na Muislamu anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na anayempenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jipambe na subira uishipo na watu, maneno ya busara tajenga wako utu. Usiwe na hasira ndugu, hupati kitu. Hasira ni hasara, shika ya wema wetu, shika ya wema wetu.